Kawaida unapoingia kwenye kusema mimi ni Mkristo, unapoingia kusema mimi ni Mkristo, nimezaliwa mara ya pili, hautakiwi kubaki vile ulivyokuja. Unatakiwa uonyeshe mabadiliko, na moja ya mabadiliko ni sehemu yako ya kiroho unaipa namba moja, iweze kukua katika eneo la kumjua Yesu zaidi. Ukifeli kwenye hilo eneo, hata kuitwa kwamba umeokoka kutaonyesha dhahiri kwamba wewe wokovu wako ni wa kubabaisha. Kwa hiyo unachotakiwa kwenye eneo lako la kiimani, ulipandie mbegu inayoota, inayoweza kuzaa matunda. Usije ukafika katika kipindi cha maisha yako ya imani alafu hakuna matunda yanaonekana, hakuna faida ya kuokoka kwako. Sasa mimi natamani hivi, Mungu akusaidie. Haleluya. Kwenye jambo hilo liongezee bidii, liongezee bidii. Sema amen, amen.